Asante sana ndugu zangu, karibuni sana. Naona tunakutana tena mkoa wa Dodoma.
Yeah, man.
Ah, ni balaa kabisa kwenye kijiji cha Nguruwe. Huu wote ni uwekezaji unaotuleta. Hongera sana ndugu zangu. Tangu nije hapa mwaka jana mwezi wa kwanza ndio tulianza kuwekeza hapa.
Yeah.
Sawa ndugu zangu, ndio tulianza kuwekeza hapa na sasa hivi tumerudi tena.
Ndoto,
Hii 2000 na ngapi na 24 ndio nimeingia leo asubuhi na ndege kuja kuingilia uwekezaji wangu. Bahati nzuri sina la kusema jamani. Kwanza nilikuwa siamini nitachokikuta. Nimekuta uwekezaji wangu umekuwa ni mzuri, ni uko bora zaidi ya juu, yaani mara mbili yake kuto kufikiria. Nimekuta nguruwe ni wakubwa wakubwa wakubwa. Nguruwe mmoja anakula kwa siku 300,000. Sasa uwekezaji ni wa mchezo takriban, usifanye mchezo. Mpaka sasa hivi tuna nguruwe karibuni 1,000. Angalia ile banda urefu wake kama treni. Huu wote uwekezaji, sijui unanielewa? Na mpaka sasa hivi nguruwe unaona tunauza sisi hapa, tunawekeza tofauti na nguruwe wote Afrika nzima. Hawa wametoka Ulaya huko, Namibia, wapi huko, Uingereza huko, kwa sababu ni nguruwe wakubwa peke yake, yaani tofauti na nguruwe wote duniani. Na nguruwe hawa sasa basi madini yao, na ndio maana kina dada wengi wamekuja kuwekeza hapa kwenye kijiji chetu cha nguruwe. Ukila nguruwe sasa, nikupe siri yake, unakuwa hivi. Kwa kina dada, sio wewe mako mimi jicho baya. Sawa mdogo wangu, kwa kina dada hawa nguruwe wetu tunaowekeza hapa kijiji cha nguruwe mkoa wa Dodoma huu. Wilaya gani?
Bye.
Bye bye. Yaani ukila nguruwe mmoja kwa ile kina dada katika uwekezaji wetu unakuwa hivi. Na kama uamini waulize dada zako walokuja kuwekeza kina dada wenzio, ni hatari jamani, ni hatari. Kwa naomba mfike kwa wingi kina dada. Sasa hivi msihangaike tena, sio kwenda Maulaya kwenda wapi. Njoeni mwekeze hapa kwenye kijiji cha Bai, kwenye nguruwe wetu hapa. Utaona mafanikio yake. Ndani ya miezi 6 tu mabadiliko ni makubwa zaidi ya juu, hautaamini. Niliingiza kama milioni 70. Milioni 70. Nadhani mnakumbuka wote waandishi wa habari tulikuwepo. Milioni 70. Sasa hizi natarajiwa kupata faida 70 mara 3 bei gani? Wewe umesoma Emeridi hayo. 70 mara 3 ngapi? Nisaidie.
21.
Soma 3 21.
Milioni 210.
Milioni 200, 200 na
Bei gani?
210.
200.
Ah, kumbe mna akili. Na ndio maana mnaona navimba navaa bizari. Sawa? Yaani msione hizi bizari zimekuja kwa uwekezaji wangu wa nguruwe. Sasa wewe unaachaje kuja kuwekeza? Eh? Umeuliza swala zuri sana. Mhangaikaji ana matabaka. Sawa? Hawa nao ni familia. Ingekuwa sio familia wasingeletwa duniani. Sawa? Ndiyo matabaka yapo, lakini sasa mimi niko kwenye mzunguko wa hela, mfanya biashara. Na biashara zote haziniingizii. Nimeona bora nije kwenye uwekezaji wa nguruwe Dodoma, ndio umenipa faida na ndio umenipa jina. Sasa naachaje? Naachaje? Naachaje uwekezaji wa nguruwe? Hata wewe mdogo wangu leo unaambiwa acha media hiyo, njoo uwekeze kwenye nguruwe. Ndani ya miezi 6 tu tayari. Baada ya milioni 70 mara mbili yake inajaa. Unaachaje kuja? Kwa hiyo nimekuja kwenye uwekezaji, mimi mjasiriamali, sina matabaka. Ni mfanya biashara. Uwekezaji wetu unakuja paka hapa katika mji wetu, unatuona, tunakupa utaratibu, takriban tuna ofisi zetu. Sawa bwana, unafika pale ofisini tunakupa maelekezo yote mwekezaji. Na natumaini ukija mwekezaji huwezi kuondoka. Lazima ukatoe hela yako benki uiache. Tukija tu kukuonyesha huu mradi wetu, huwezi tena kuondoka. Yaani wewe tena utamshawishi na mwenzio aje. Ndio utaratibu wetu uliko. Tuna ofisi zetu kubwa kabisa. Zipo hapa hapa mkoa wa Dodoma. Neno langu ninachoambia watoe wasiwasi, uwekezaji wetu unajulikana dunia nzima. Na tuko kwenye sekta zote, vibali vyote vipo. Na si hapa tu, tuko Ulaya, Uingereza, tuko Zanzibar, yani tuko sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ni sisi ndio kwanza waanzilishi wa hizi kazi. Hao wengine wanakujaga tu kuharibu miundombinu. Sisi ndio wawekezaji wetu mkubwa hapa mkoa wa Dodoma. Kila mtu na mafanikio yake na akili yake alivyojipangia kwenye maisha. Sawa. Mi bado najitafuta. Siwezi tena haraka haraka nikawahi nyumba. Nina vitu vingi vya kufanya. Wewe mbona hujawahi kujenga nyumba haraka haraka kama vile? Unaweza kuamini kama nyumba yake? Kuna nyumba inajengwa miezi 6. Wangapi kina Joti wasanii wameanza kujenga Kigamboni tangu miaka hiyo. Joti na yule mtu mjinga kama yeye ana nyumba kama 8 Joti. Ushasikia kelele? Nyumba za watu za kampuni zile.
Kwa hiyo nyumba moja yako ni ya watu.
Ya kampuni ya watu.
Yeah.
Kina Joti ndio wa kwanza kuingia Kigamboni tangu miaka ile. Yule Joti na yule nani mjinga wako unamtaja si nani mjanja. Lakini Joti ndo kampita kimaisha. Ana majumba, apigi kelele, kaanza kumiliki magari ya kifahari hali ya miaka hiyo namuuzia Joti. Sasa leo ndio vitu vya kushangaza. Mtu ghafla tu anakuja kuharibu mkoa wa watu Kigamboni, makelele, nyumba nyumba. Why? What is which populace? Sasa ndio ujue upunguani wa akili. Yaani pale ni udhaifu. Yaani wewe unamuogopa tajiri, muoga na maisha. Kwa misingi yetu ya kawaida pale katufelisha. Na ndio maana wale si rafiki zangu. Miaka yote kila kukicha mimi nina vita nao.
Ile ni dharau kubwa. Mimi nakutana na matajiri wangapi?
Unavita nao?
Na vita nao, ule ujinga unatuletea kwa sisi mainfluencer. Mheshimu tu alokuajiri kwenye kampuni basi. Unafanya vitu vingine tofauti kabisa. Unaenda kinyume na maadili. Ina maana kuna vitu vingine ndo yale ya kusema nani nani upididi twende bichi.
Sasa
Waje tu. Zipo process unafuata, utapewa maelekezo na umekujaje kwenye ajira? Umekuja na kuwekeza au umekuja kuomba ajira? Kuna mambo mawili. Sawa, lakini sisi tunataka wawekezaji. Uwekezaji ndio ajira yenyewe. Si unanielewa? Tuwezi tukakaa ajira bure, wakati sisi tunataka tuwekezaji, watu wawekeze. Kwa hiyo wewe ulichokuwa nacho hata milioni njoo uwekeze, ndio ajira. Sijui umeelewa? Sio kutuambia tu watu tunagawa ajira, tunataka uwekezaji. Uwekezaji hata milioni ndio ajira yenyewe. Hivi si unanielewa? Kwa hiyo naomba wafafanue vijana wanataka kuja kuwekeza huku, wasione dada DOTO Magari yuko hivi. Njoo hata na milioni ndio uwekezaji wetu unaanza. Tutakuangalia kuna nguruwe gani wa kuanza naye wewe kwenye kuwekeza hapa kwenye kijiji chetu cha nguruwe hapa Dodoma, mkoa wa Hai. Sijui umeelewa, Bai, wilaya ya Bai.
Bai wilaya.
Kwa hiyo vitu ndio viko hivyo.
Kwanza kabisa mradi wetu umesajiliwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, lakini pia kuna kitengo kinaitwa Bodi ya Nyama Tanzania, Tanzania Meat Board, wameweza kuusajili baada ya kujiridhisha. Lakini pia mradi huu umesajiliwa na wilaya ya Bahi, halmashauri ya wilaya ya Bahi wameweza kuusajili huu mradi baada ya kujiridhisha nao. Kama haitoshi pia Wizara ya Biashara na Viwanda pia nayo imeweza kusajili mradi huu kupitia taasisi ya BRELA. Sasa mradi huu mpaka ukaitwa Kijiji cha Nguruwe Project ni kutokana na kwamba inakuwa ni kusanyiko kubwa la wafugaji wa nguruwe duniani. Sasa dhana ya utapeli hapa kwetu tumeweza kuifuta kutokana na kwamba tumeanzisha aina mbili za program. Program ya kwanza inaitwa Rent to Own, yani kodisha ili kusudi tumiliki. Wewe ukituletea fedha yako hapa kwa mfumo wa nguruwe mmoja, manake huyo nguruwe sisi tunaanza kulipa wewe fedha kila siku, ambayo fedha kuna kuwepo sehemu ya faida tarajiwa, lakini pia kuna kuwepo sehemu ya mtaji. Kwa hiyo kama mtu amewekeza shilingi 700,000, tunakuwa tunampatia shilingi 10,000 kila siku kwa muda wa miezi 6, na miezi 6 ina siku 180. Siku 180 ukizidisha mara 10,000 10,000 ni sawa na 1,800,000. Mtu akiwekeza shilingi 700,000 ndani ya miezi 6 anapata shilingi 1,800,000. Sasa kila tunapokuwa tunakulipa ile shilingi 10,000, tunakuwa tunapunguza hatari ya kupoteza shilingi 700,000 yako. Maanake ni kwamba ndani ya siku 10 unakuwa umepata shilingi 100,000. Hii inamaanisha kwamba kama uliwekeza shilingi 700,000, baada ya siku 10 ukapata shilingi 100,000, manake hatari ya kupoteza shilingi 700,000 imepungua kwa shilingi 100,000. Baada ya kufika hapa kwa sababu tulikuja na dume kubwa sana kutoka pale Afrika ya Kusini lenye kilo 480, liliweza kupanda wale majike, na sasa hivi tuna nguruwe zaidi ya 1,000 kama ambavyo mmeona. Lakini kiukweli ni kwamba katika kijiji hiki cha Mayamaya eneo la Zamahelo ni kwamba imekuwa ni neema kwao sana, kwa sababu kimekuwa kwanza ni kijiji cha utalii. Na ninasema hivyo kwa sababu watu kutoka Kenya, watu kutoka Madagascar, watu kutoka Uholanzi na kutoka Tanzania nzima wamekuwa wakifurika hapa kila siku. Na kwa wastani wa chini kabisa watu wanaokuja mahali hapa ni watu 70. Niseme tu kwamba ni muombe mkuu wa wilaya ya Bahi, dada yetu Mheshimiwa Gift Msuya aweze kuweka utaratibu maalum ambao utafanya kuwepo collection fulani au kuwepo fedha ambayo inapatikana kutoka hapa kama fedha ya utalii. Kwa maana Akiweka hata kila mtu anayetembelea hapa serikali ipate shilingi 1,000, maanake ni kwamba kwa siku atapata takribani 70,000. Kwa hiyo nimeongea naye jana dada yetu Mheshimiwa Gift Msuya, na niseme tu kwamba nimshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan, aliona kwa jicho la tatu kwamba mleta dada yetu hapa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Gift Msuya alifanya jambo la maana sana, kwa maana dada yetu amekuwa very positive na mradi wetu, na amesema wiki ijayo anakuja hapa, atakesha hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na usalama wa nguruwe, lakini pia wawekezaji wanakuwa salama na fedha zao ambazo wanawekeza.